Tunapoongelea safari ya mtoto wa kike, tunaongelea vitu vyote anavyokutana navyo kuanzia anapoondoka nyumbani mpaka anapofika shuleni na safari yake ya kurudi pia. Ni vitu vingi. Kwa mfano kwenye mazingira yetu haya, watoto wetu wapo wanaotoka maeneo ya jirani lakini wapo wanaotoka mbali. Sasa wale wanaotoka mbali wanakutana na changamoto nyingi, usafiri wa shida, wanalazimika kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kufika shuleni, wanakutana na mazingira hatarishi kama vile kubakwa, au wanaweza wakawa wanapambana na wanyama hatari kama nyoka. Lakini ni katika hali ya kuhakikisha wanafika shuleni na kurudi. Ila katika yote, naona kuna mambo ambayo tunaweza kufanya kama walimu, kama wanafunzi, kama jamii, kuhakikisha kwamba huyu mtoto ambaye anatoka maeneo ya mbali bado anapata nafasi ya kupata elimu kama watoto wengine. Kama jamii tunaweza kuhakikisha tunatengeneza mazingira rafiki, kwa sababu hata hawa watu wanaowatishia kuwabaka wako humo humo katika jamii yetu. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza utaratibu jamii ikawa inawasindikiza kuwavusha maeneo ambapo wanakutana na changamoto nyingi, na wanapokaribia maeneo ya shule basi wanaweza kuendelea wenyewe. Lakini watoto kama watoto wanaweza kutembea kwa makundi, lakini kama wazazi tunaweza kuwatia moyo, kuwafanya marafiki, ili waweze kutuambia na sisi tujue kwa upana wake mambo ambayo wanakutana nayo. Tukiwa kama walimu, tunayo nafasi ya kuhakikisha kwamba tunajua kwa undani changamoto wanazokutana nazo, ili huyu mtoto apate fursa ya kupata elimu kama watoto wengine wanaotoka maeneo ya jirani. Lakini pia kama kuna uwezekano, na najua upo, serikali itengeneze namna ya kuweka hostels ili hawa watoto ambao wanatoka mbali wasikutane na hizi changamoto mara nyingi, maana anaweza akaishinda leo na kesho kutwa akashindwa kuishinda. Lakini akiwa anakaa maeneo ya shuleni, tutakuwa na uhakika zaidi kwamba huyu mtoto anaweza akafikia malengo yake ya kielimu.